Yes, I greetings, greetings, massive and crew. Welcome to your stories za ROOTSY na IZO here down at Amaica, Amaica TV, Amaica Radio. And every day we normally say, hii ni sauti yako, same time mpaka picha tu ni yako. Yes, I tunakutangazia uhondo wote kutoka katikati mwa muji wa Kakamega. I go by the name of One Rootsman.
Na mimi ni Aizo ule mwenye.
Aizo mwenyewe, eh?
Saya.
Na give thanks na ni base, tuko base tu kujaribu kufungua heart zetu. Najua kuna kitu bamba mse kama gumzo. Yeah man, through gumzo unaweza solve one two problems zako as long as zisikuwe ni idle gumzo, idle ati kupiga tu story zile nyuita story za jaba, hiyo ndio kidogo inaweza kukudelesha, but kama ni gumzo beneficial, unatoka hapo unaenda una apply kitu ama umelearn kitu, inakuanga fiti sana. Na miwaga na huyu mwenzangu hapa ni mse mjanjes, yeye unichanua mavitu hapa hivi, hata sijui leo anataka kunichanua gani. Yani mimi kuja home, yani hapa hivi niko tu blank. Nasikia,
Smil dhani ndo unatuchanua.
sisi uchanua na siwaze tu kunichanua tena mimi nikuchanue. Sita, eh?
Wacha nikuchanue kidogo though.
Yes I, yes I.
Niko na report kwanza, kabla hata nikuchanue, niko na report mbili
Report, reporter.
from our previous podcast.
Ni mbaya, ni nzuri, wacha nisikie.
Basi sijui kama ni mbaya ama ni mzuri.
Hebu nisikie hiyo report.
Si haitu affect sisi. Story tulipiga.
Okay.
Taarifa zinasema Mama Ida kama alikubali job.
Tii. Na si nasikia kuna time niliona amekataa job.
Alikubali.
Kumaanisha
Nikubali.
end for ODM ama ODM in the building.
Hapo ndo sielewi sasa.
Which is which? ODM in the building ama end for ODM?
Sasa sijui kina Winnie. Though Winnie amekuwa jana Citizen TV, sijasikia, sikuona hiyo interview. Nataka nipitie nijue pia yeye anasema aje hiyo maneno.
Ni family thing, yatabambika tu.
Lakini sasa unajua kulikuwa na war inaendelea. Sasa all of a sudden war inaisha ama?
Sasa ni kama reward.
Sasa ina place kina Sifuna wapi?
Wakina Sifuna wata dance to the tune.
Kwa sababu ni war.
Na unajua
Wewe kama commander una lead soldiers wako, alafu unafika huko wanakupiga form.
wewe ushaingia kwa hiyo.
Alafu hao soldiers wako bwage wapi?
Sasa si ni the same thing imekuwa hata hazi yake aliko hivyo.
Lakini kazi yake alikuwa mjanja sana, anajua venye anaweka soldiers fiti.
Ndio, cheki
Ndio kwa maana soldiers walikufa naye
kuna masoja walikuwa nakufa naye, lakini time ya mwisho anawalenga. Chukulia tu kama Kalonzo. Unajua Kalonzo amekufa na baba miaka ngapi?
ni miaka mingi.
Yeye ndiye angekuwa party leader sahi.
By the way, unajua kuna mtu amekuwa anauliza jana ROOTSY, kwani Wajaluo ndo wanaweza kuwa tu party leaders wa nini?
Kalonzo.
Wa ODM.
ODM. Kalonzo amesimama na huo mzae sana akiwanga tu running mate. Anatukanwa.
Lakini ngori ni Kalonzo hayuko ODM, so hawezi mpiga party leader.
Ndio nasema yani ile time amesimama na mzae sasa angefaa kwa ODM. Lakini kurukwa amerukwa hata na mzae huko nyuma ndio kwa sababu hayuko.
Lakini pia mzaya hakudu fiti
Mzae unaona handshake alienda na nani?
na Junet.
Sema tu solo, yeye na Junet. Yaani wanaenda tu solo.
Ye na huyo hata na by the way, ngoja huyo kwa nini alienda Junet kwa ile ya Junet na kwa broker.
Hiyo ndio mpango. Hiyo ndio, huo ndio broker sasa, lead the way. Sasa ni kitu iko kwa familia. Ni win, ni I win situation, not win win situation. I win first.
I win first. Alafu niangalie mambo yako.
Nyi mkikaa mkinijoin ni sawa.
Ukiruka pia mimi nasonga.
Nyi ni shida yenu.
Noma.
Unaget? Sasa niko sure huo mother along the way wamekuwa tu na amekuwa kwa gava.
Unajua kitu nimerealize ROOTSY ni hii, hata hii vita vita hii aside from kina Sifuna, though bado kina Sifuna hajaongelea story, so mimi bado sijajua wanasimama position gani. But nimegundua, nimerealize, na hata sijui kwa nini ndo nimerealize saa hii inakuanga tu. Ukiona venye hii vita vita inaendelea kina ODM sijui kina nini, ni kwa sababu wanataka bargaining power yao iinuke.
Iinuke.
Si ati kwa sababu genuinely wanaona kitu yenye wana advocate kitu ina go wrong.
Inago hadi ni wajinga.
Acha nisitumie jina wajinga, wanaweza kuwa wanatupumbaza. They know what is going along.
Sisi ndio wajinga.
Wakina Sifuna, kina Babu hawa wanajua.
I hope wajui.
Ni sisi tu raia bana, hawa watu wanajua sababu wako prepared 2027, and when is 2027?
Mimi na hope tu.
Ni next year.
Next year. Lakini sasa unajua uzuri ya Ruth, tumeinuka in terms of intellectuality, in terms of sahii watu wako aware nini inaendelea. So huwezi pima mtu ati sahi ati oh, sisi tunangoja waanze kuongea kama crusade ndo tuanze kujua.
Acha nikushow kweli, Wakenya ni wale wale. Juu kama Ruto sasa ndio rezo, na mimi zile Bantam Ruto na Raila washapigana tu time fulani, Ruto angekuwa orezo ama hata Ruto na Raila wangekutana. Yaani kama kweli ingekuwa we follow these things,
Ruto angekuwa tu president, lakini sasa yeye na Raila hawapatani.
hata Raila hawapatani
In fact saa hii ODM sasa ndio ingekuwa moto sasa ina criticize government daily.
moto sana, lakini kama yeye mwenyewe alidedi na akawaacha broad based, na bado unasikia wengine wanasema baba
Tunaenda ku negotiate. Muko ndani mnaenda ku negotiate nini?
mko ndani, ni kama mko basi, tuseme ODM imekuanga ndani ya government jina, ama ni baba ndiye alikuwa analipwa.
Ama ni yeye ama baba alienda kwa broad base akasema ni ODM na kumbe sasa ODM ndio inataka kuenda sasa.
Ya si hata Oparanya alikuwa anasemaje, sisi majina zetu zilipelekwa huko na tulipo tena na kwa umati Agwambo alikataa, si yeye. Unajua
Ati prezi alikuja aka approach hawa wase wenyewe.
Tunakumbuka mayouth akisema we need a fresh government cabinet aswa, na wakadai ya kwamba hatutaki mtu mwenye shaikuwa kwa hiyo government, hatutaki kabisa.
Yeah. True that.
Wakapatia Ruto time ya kuselect. It was funny, Ruto aliendetuma ex governor wa ODM na sio time baba alikuwa na baba anakuja kwa TV anasema now we have negotiated, we have, mpaka kuna kijana alimuuliza unakuja unasema we have, wewe na nani?
Man.
Sasa zile sisi tulitoka nje, you are not there. Sasa hivi wengine wetu hadi wamemadwa, ndio unakuja unasema we have negotiated.
As who?
As who?
Juu representative of my youth man.
Na baada alipotoa hizi majina nilitarajia hata mtu kama Joho awacha hata Jutman Joho akatae, Opara, yani kuna majina Mbadi, Mbadi, wakatae.
Youth man akwenda ndani. Wale watu wenye walikuwa wanapiga prezi vita waruke. Ah, huyu ni enemy wetu.
Lakini Joho kwanza aliweka suti fiti Opara, ungeona vile anainterviewa mpaka alafu speaker akabonga kitu ingine.
Akabadilika.
Kuna mtu alimuuliza swali, speaker akasema is only a fool who cannot change his mind. Okay, vile tuingisha box mpaka na intellectualize.
Sasa hiyo ndio inakuanga problem na Weta. Mimi what I hate about Weta, na amekuwa senator wangu, he uses wrong words to please people.
Yes I.
Wrong statements.
Na tele
Nani nakwambia all of a sudden that you can be a friend na enemy yako?
ati juu ame
There needs to be something yenye imefanyika hapo katikati ndo mimi ni tuanze kuongea Ruth. Tuwezi all of a sudden ati nakuona wewe ni mfiti buda.
yes I. Alafu at that time wakaua revolution ya mayouth. Raila killed it sababu Kakamega ilinyamaza, Migori nini, Mbadi kunyamaza, Kisumu ilinyamaza, Mombasa ikanyamaza, mkaachia ati watu wa Central mpaka wengine wakaanza kusema ati hayo maandamano ni ya Central, ni ya watu wa mlima.
Kisumu, Siaya, Siaya. No, ni ya watu ya mlima. Man.
It was baba effect. So hii kitu iko kwa damu. Bibi amekuwa akiona venye mzee anafanya, it is the game.
Oh, so bibi anaendeleza tu.
Anaendeleza. Na nyinyi mliniambia kwamba bibi ndiye amekuanga ndio Mr.
Ah, yeah.
Mind, ni Mr. Mind ama Mrs.
Mastermind.
Mind of the thing. Sasa ndiye ako na time ya kushine na amepatiwa position yenyewe hata itaki kura.
Unachukua, unaanza tu kazi.
Unaanza kazi alafu ni ya UN atakataje? Unaona hizi vitu zote, politics zote, wakina Babu, wakina Sifuna hawako tofauti na Nuru Okanga, hawako tofauti na Omosh Wanawa, wote ni nini?
Noma sana. Pere pere.
Mdomo.
Kina Gaucho.
Kina Gaucho, yani ni timu moja. Ndio unaona Babu Owino ako ready kwenda kusimama kotini kudefend nani? Nuru Okanga.
Nuru.
Kuna watu wako huku nje wanataka kazi yako kama lawyer.
Justice.
Kuna watoto wamerepuko bana.
Ati Nuru Okanga.
Nuru Okanga mdomo yake na kupata ndio ku waste time.
Atatolewa leo, kesho tena ametusa mtu mwingine ametuma na store.
Oh, inakuwaga ni game. Ni game, ende useme hii, mimi ndakuja.
Takutoa.
You get it? Endo bonge hii. Hata hizi dunia Sifuna hizi. Hizi ni games, mngoje 2027.
Utashangaa.
Ngojeni muone.
Ya pili.
Tuende kazi.
Hizi ni ripoti tu. Taarifa na hii naye sasa sijui kama ni ukweli though. Lakini nimeona mahali.
Uzuri yetu ni
Na mahali hii ni fununu tu.
Hizi ni mafununo.
Ni kama finali ya World Cup watacheza Morocco juu ya mambo visanga yao ya towel.
Finali ama the whole event.
Finali.
Wange ban the whole event. Juu wange ban to the whole event. Sasa finali wanapeleka wapi?
Spain. So unajua Spain iko tu across.
Yeo hapo kando.
Hata unaweza tumia boat.
Hii ni ujinga. Wangefanya hivyo.
Kwa nini?
Mbona wangepea South Africa hata?
South Africa ni far. Unajua Spain, Morocco na wapi ni kama Kenya, Uganda na nini.
Yani yani ni ile Suez Canal walichimba.
Ni karibu sana.
Kenya najaribu kusema the moment inaruka, finali inapigwa Europe, si Africa.
Ni kwa sababu ya tabia ya wa Morocco.
Si our Africans.
Ndio nasema hata still Morocco hajiconsidering African.
Na Morocco na Morocco nilikuwa nakwambia Morocco already huwa wamesign hata league wanataka kucheza ya Europe.
Sasa hata hakuna kitu tuta lose. So hata walitaka kufanya nini Africa Cup ikuwe mbaya.
Already walifanya ikakuwa mbaya.
Sasa ndio kwa maana hata ni kama wamenyang'anya finali ya World Cup ya 2030.
Mi hata okay, ni sawa Wakenya wangebakishiwa, kwa mtazamo wangu tu, wangebakishiwa game zao peke yake.
O game zao zichezewe huko.
Hizo game zao za group.
By the way, suggestion fit.
Unaona game zao za group ndio Morocco ingebaki nayo.
Wacheze home.
Alafu hizo zote zikienda Spain ni sawa. Yaani kila kitu itoke ende Spain. Morocco they are disgrace.
Bana mazee walichoma.
Yaani hiyo game ilisho wako chini, yaani mimi sikubambika.
Unajua kuna level ya maturity inafaa uoneshe kwa vitu zingine. As much as una win kitu yenye umeingoja.
Kwanza kwa
Bana unajua Spain ndio wachukua World Cup ya 2010, walikuwa hawajawahi chukua World Cup.
walikuwa, by the way, unaona Spain wakichukua World Cup ni team ilifomiwa wakiwa na 9 years.
Exactly.
9 10 years.
Wamevumilia wakionanga kina Germany inachukua sijui nini.
Na Messi was among that group. Ndio unaona Messi hajaitoka Barcelona hiyo time yote.
By the way, alikuwa na chance ya kuchezea nini Spain.
Hao watoto waliletwa kwa nini kamp ya Barca. Na hao watoto wote kama sita national team ya Spain.
National team hiyo World Cup ilikuwa na hao kibao.
Wakienda World Cup.
Walikuwa kibao.
Walikuwa wajanja sana. Yaani ni formation.
Walikuwa kibao. Exactly.
Morocco kama wangekuwa na formation wangejipanga tu ati Afrika.
Wajipange.
Yaani Morocco wangechukua hiyo cup vizuri.
Unajua kitu yenye advantage yenye Morocco wako nao na sijui kwa nini walileta hii fracas yote ni hii, wako na structures mzuri za futa better than most African countries, una get? Hata Senegal ni more than Senegal. Academic nini, local league gani ya Senegal huwezi linganisha na ya Morocco. Ya Morocco iko juu.
Ndio Senegal ilianza kushine hata World Cup. Morocco ilikuwa imesha dominate Africa.
Kitambo. Hata angalia pitches size yenye muunda za World Cup. Unadhani Senegal atai hold World Cup when? Lakini Morocco ampewa kitambo. 2030 wana hold.
2030.
Una get? So it was very unnecessary au kufanya hizo vitu zote, angalia mali imetulead
Alafu hata nilikuwa nacheki revenue zenye waliokota.
kwa African.
Imetosha kusponsor World Cup.
Imagine.
Yaani imetosha tu already, yani ndio revenue yao imetosha already. Lakini sasa mkinyang'anywa finali, unajua utamu wa World Cup ni hiyo finali. Si hizi game za kwanza kwanza ati oh sijui mlichapa nani 4-0 na mlibeba. Hapana. Sasa lakini hapo pia ni discipline poa. Mika
Alafu tena kitu fiti inakuanga ROOTSY, display your game. Watu watasema tulishindwa. Watu watasema ulishindwa lakini ulijaribu.
Ulicheza game.
Unaona? Ni kama juzi tu sisi Man U na Arsenal juzi. Sisi tumecheza juzi. Man U tumekuwa na perform vibaya. Lakini the last two games tumeperform fit, tumepiga timu top 2.
Sababu hizo timu ni Chelsea, Man City, ni sababu hizo game mbili inakonga do or die.
Ni Man City na Arsenal. Die.
Sasa ni heri hata nikose kushinda league lakini nilime Arsenal.
Awa, wasinipige. So Morocco angeamua tu hivyo, hata kama ungepigwa na Senegal unasema, na by the way, unajua sasa tungekuwa sema Buda. Uliona hiyo World Cup? Uliona hiyo finali ya Morocco na Senegal AFCON? Uliona venye Morocco alicheza? Hata kama Senegal alishinda, lakini Buda wali nini?
Wali survive.
Walikanyaga. Morocco walikanyaga. Lakini unacheki game haiko, mmelalisha, mko frustrated
Then mnaanza fracas. Then mnaanza sasa kusumbua vitu na waste time. Na unajua kitu mbaya ilikuwa mna waste time.
time.
Spectators hapa wamekuja 90 minutes. Watu wamekuja kuwatch game for 90 minutes. There's a reason kwa nini game iko for 90 minutes. Unapata? Watu wamekuja hapo kutulia for 90 minutes, wako kwa stadium, inafaa waende wa celebrate nyumbani, wengine waende. Nyinyi mnaanza fracas mpaka players wanaanza kutoa.
Wacha hata nyumbani, mtu ametoka Kenya, mpango wake wa kando amemsumbuaga tu, mimi unanipeleka hiyo game, ama hata ameamua kupeleka mtoi wake, hii familia, alafu mnakaa mnadukitukana, msa amepay doo zake.
Yes. Ama familia. Man, sana ngoja game kidogo mmefrustrate mpaka maplayer wengine wametoka. Tumengoja kitu 20 minutes game ianze. Unajua ni ufala.
Na wajongelea maball boys wao na manini, ama ndio inakosa sasa ati
Sasa saa hii tumeanza kureview things one by one. One by itawafikia tu.
one by one.
Hata wale maofficial wenye nilikuwa naongelea wale tutawafikia.
Wafikiwe. Walikuwa na behave ni kama hao ndio FIFA. Bombo clat. Hadi CAF inafaa ifainiwe kidogo.
Of course, lazima CAF wana ai. Kwanza inafaa ianze na hao. Hata mimi si expect kitu kwa ni FIFA ndio ina implement.
Ni CAF. Sasa unajua, sasa ujinga ni CAF ni mtoto wa FIFA.
Inafaa CAF.
FIFA
But sasa CAF ianze na action ya kwanza for AFCON.
ndio nasemaje? Ndio hata CAF wabonge wameambiwa kitu ya kufanya.
Hiyo ndio ufala.
Umenielewa? Wewe bana Harambee Stars. Ndio sasa now CAF have decided. CAF haina say.
Wazungu ndio wako na say
CAF haina say. Unajua CAF ingekuwa na say, mimi nakwambia African Cup zikianza, league zote za Afrika kwanza zinafaa zitulie.
zinge stop.
Kwa yani nchi yenu kwanza ligi tu itulie, siendelee.
Hata kama mna participate ama mparticipate, continent mzima ligi hakuna mtu anacheza.
Ama muko itulie. Yeah man, wote tunaenda Moro.
Wote wa watch game.
Wote akili zetu na mind zetu tujue.
Bas.
Nyinyi watu wako African Cup na bado nasikia TFC inapiga buhungu.
KPL Gor Mahia wanacheza.
Sasa unajua kwani jambo kuenda World Cup?
Hata kama Kenya sasa utaacha FC uende uangalie Morocco wacheza na nchi nyingine na Senegal.
Ebu ona. Ebu ona AFC.
Si mimi naona FC na Kakamega. By the way, uko na point, Ruth.
Unaget inafaa kwanza league zisimame. Tuona wa hiyo timu zetu zenye ziko pale, tuone mastaa wetu, hata kama footballers wengine wapate time ya kuwatch.
Maze. Man.
Juu sasa utawatch saa ngapi unafaa kuwe tizi? Kama hizi World Cup mlikuwa mnasema zitachezwa saa 7 usiku.
Imagine.
Sasa player anafaa enda asubuhi tizi na anafaa watch game ya Senegal usiku ama hata Nigeria usiku. Unaona hapo hata kuna fatigue. Hii CAF inatuchezea ufala sana, watu waambie tu hata wananga say kutoka kwa FIFA.
No.
Una get? Say kutoka kwa FIFA. Tunaona mpaka ukiangalia vitu yenye CAF ina ban. Walianza na kuban nini Eto'o. Eto'o sijui alibonga nini. Eto'o kuna venye alibonga vibaya. Lakini bado Senegal orezo wao. Ana praise Eto'o aje. Tulikuwa mpaka hata Eto'o kwao walimreceive fiti sana.
Huko Cameroon.
Cameroon. Haya, angalia Senegal hata wajachukua cup already mshatangaza ban. Yaani mshaspec na Kenya imefanyika, mumeona kwamba kumekuwa na kutofahamu pale kwa grao. Na maplayer wameona kocha ameambia wase wake tokeni.
Tujitoe.
Tujitoe hizi futa.
Wacha Wanandi wachukue.
Wacha wenyewe wachukue. Sasa lakini tume reconcile na team, tumerudi kwa grao. Kuna issue tena kwa threat.
Man, ni kama unaona hata I think hiyo time nilitaka kuambia Ruth, ni kama venye racism huwa inafanyika kufuta. Mtu kama Balotelli, Balotelli kwanza amepitia racism.
Mbaya hata huyo Eto'o.
So alikuwa anapigwanga monkey chance mpaka jamaa anajama anatoka kwa field. Wanambembeleza, alafu FIFA inakuja na mban. Klabu inaleta ngori, hiyo ban inatolewa.
Bana.
Hiyo time kijana alikuwa Inter.
Unajua nilikam kugundua
Na Waitaliano wako na racism. Wa Italians.
we Italy na Germany. Italy Germany. Yaani afadhali England.
Italians now hawafichangi. We European countries.
Italy Germany. Hata Spain kako.
Lakini Spain kwa mbali.
Spain si ndo nani alikuwa anachezea huyu Eto'o. Eto'o amelia.
Sasa Eto'o kuna Spain kidogo kwa nini? Kwa European countries ni afadhali. Sijasema ati haiko, iko.
Iko
Lakini ni afadhali. Lakini ukienda countries kama hata Portugal iko sawa. Lakini ukienda country kama Greece, Uende country kama nini yenye tumesema, Italy, Germany.
Germany, Italy.
Buda.
Unajua ukiangalia kama lineup yao, ukiona black inakuanga mistake. Huyu anafanya nini hapa?
Buda. Ikwangi mchezo.
Yaani ndio ucheze Germany kama black ni kama ule mchezaji wa Cameroon fulani, Bon Cameroon, baba ya nani, yani mtoto wa nani, nimemsahau jina. Sasa hiyo uchezea Germany. Ashaichezea Germany time fulani. Yaani wa bahati sana wewe ngozi nyeusi ucheze Germany ama Italy.
Ikwangi rahisi.
Si, yeah man.
Ikwangi rahisi.
Ripoti ingine?
Si ripoti hii nayo ni na ni story wote tupatia mwisho. Ah, mimi acha nikupee hii. Mr Beast. Nani ameenda by the way?
Nani?
Amemaliza tour yake.
IShowSpeed.
IShowSpeed amemaliza tour yake.
Very successful.
I don't know. Wamesema ni successful.
Ni successful juu amemaliza.
Oh, yeah. For him finishing it's successful.
It's a successful, yeah man.
Lakini in terms of numbers I don't know, but I think it's successful kwa sababu hii ndo African tour yake ya kwanza. Siwezi compare na ingine.
Mimi kwangu ilidufiti sana kwa youth.
Tena ilido fiti. So hiyo ni one two. Mr. Speed tena ampiga tena nini project tena Kenya. Na raundi hii. Na mimi unajua kitu wenye huwa nashangaa hata podcast ikianza nimekuwa naona kavida. Amefund 1,000 surgery across Kenya. Zile major surgeries for Kenyans.
Hebu nikuulize, hii major surgery amefund 1,000, yani watu 1000.
1,000 people. Hiyo ni 1,000 surgeries. Mtu wangu. So like hivi then nimekuwa na it's a good thing for kitu yenye Mr.
Very good.
Speed anafanya.
Kwanza tu angekuwa tena amekaa mkustream live, wao ndio watu tunataka.
But in the wider aspect it's not good.
Where is the persona, that person who should be doing those things?
Exactly. That's the first question.
Why is the foreigner doing this?
Exactly. Hiyo ndo the first crucial question. Question two. Image yetu kwa sababu yeye nani Mr.
Beast.
Speed, nani Mr.
Beast.
Beast anaifanya out of heart yake ya kusaidia. Lakini sasa unajua anaiweka kwa YouTube.
Na pia apart from hata ya kusaidia, hiyo ndio content yake.
Hiyo ni content. Hiyo content huko wanatuchukuaje?
Maskini.
Gava yetu iko so comfortable kwa vitu kama kukuwa displayed huko nje kwa sababu for IShowSpeed alikuwa anaonyesha the good thing about Africa.
Yes.
Na tuli nice. Kwa sababu at least hiyo inatupatia that unajua kuna Uafrika tunakuanga na umaskini yetu, lakini unajua hatupendi kuidisplay.
Yes,
Unaona? Ndio kwa maana huku tipping Africa si rahisi kama kwa wazungu venye yuko.
yeah. Majuu.
Majuu tipping it's a normal thing. In fact it's a must kutip. Africans tumekuwa ni watu wenye unaweza kuwa na shida lakini si unaweza enda kuomba kwa mtu openly.
Ni noma.
Utajifanya fanya useme huyu mtu uko nisaidiange, lakini kwenda tu kwa yeye kusema ati wewe unisaidie, wengi na kwanga no noma, kwa sababu yeye ule Uafrika wetu.
Noma.
Mr Beast amekuja amefund 1,000 surgeries yenye hata county government peke yake, one county government inaweza fanya surgeries. Unapata?
Nakupata.
Jana nimeshtuka nikiona one of the nini ya Obinna, podcast ya Obinna hiyo, akiniambia there's somebody anaunda nyumba ya 6 billion rafiki yake. Mtu wangu
6 billion.
6 billion nyumba. Then huyu ni foreigner mwenye anaenda anachukua kitu 600 million yake kukuja kufund surgery. Na si ati anapakana shamba na hawa watu. That's a foreigner.
Hawajui.
Hata hawajui in fact. Mtu wangu.
Nakuget. Hii ndio world tunaishi. Unaona hapo ni aibu sana. Unaona ndio mgeni akamkwako anunulie mtoto wako nguo.
Man.
Mgeni abaie mtoto. Yaani haifai kuwa hivyo.
Utakuwa design gani Rootsy?
Labda akamna present na apate mtoto wangu ako tu fiti na mwambie, nani sensi nimekuletea hii.
Yes. Ako fiti.
Hata mimi nasikia poa. Unajua mimi wako na sheria moja kwangu. No one should ever buy a cloth to my daughter.
Yaani hiyo ni sheria. Yaani ukinunua jua tu tutaletana. Sasa hata kabla ubuy you have to call me.
Uniambie.
Mtu mwenye huwa nimeruhusu kubuyia mtoto wangu nguo ni nyanyake.
Nyanya yake.
Sababu nyanyake hata ifanya ati amekuja kusaidia, huyu ni mtoto wake.
Huyo damu yake.
Lakini sijui ati anti yake nini huko. Ataanza kusema oh, mtoto wa Ras, hata ana nini?
Rasa ameacha mtoto anateseka.
Ameacha mtoto hata ana manguo.
Zi.
Unaget? Ukingoja mtu kama kukusupport ni mbaya. Unaona Kenya Mr Beast amedo. Amesaidia watu 1000. Unajua ndio inaenda kurip ni more than. Na hata rip kwa government ya Kenya, hizo tu ma stream, hizo ma live, hizo ma YouTube.
Very more than. In fact, hiyo video tu venye amepost hivyo.
Imeleta do.
Unajua
He is one of the greatest YouTuber.
he is the biggest.
The biggest, the richest hapo, si ndio?
In fact, the richest. Ni one of the richest celebrities.
Yes, sir.
Si YouTuber, celebrity kwa richness, kwa sababu the guy anapatanga paia pesa mingi more than most actors wa Hollywood.
Yes, celebrities. Na kuget.
Unapata?
Na kuget. Na ukiangalia vile anatumia do yake, anaweza jenga nyumba big akitaka.
Bana, the guy anaweza nunua country.
Nilikuwa naambia DOP niliona amejenga ki hall fulani ya acting tu, ni kama kuare hivi. Unaona, yaani pale ukienda Kenya iko, Sudan iko, ukitaka kuact mbio iko, ukitaka kuact ile ingine iko, yaani kila room
Ziko.
Kenya kitu kama hiyo haiwezekani. Kenya wana kill. Osi zetu tuko many million.
Tuko 50, I think 57 kama tumeenda sana.
Orezo kwa mwezi anaweza patia watu kama 10 milioni sijui ngapi. Amepatia Truphena 2 million, Harambee Stars piga 2 million, amepatia sijui na nini nini.
Man. Kumbe Ruth ushaiona hiyo kitu.
Oget, na soko 45 million.
Kumbe ushai notice hiyo kitu. Mbona unajua nishajiuliza.
Utapigaje tu msee mmoja 2 million?
2 million. Na tuko 57.
Imagine. Na saa hizo
60% ya 57 maskini.
maskini hata si 60%.
40% yao,
Cheki, hata ni 80% maskini.
60% yao they cannot access basic need.
Needs.
Hata food tu 3 meal, course meal.
Haiwezi. Hata tu one. Mtu hawezi hata kuwa na fare kwenda job.
Buda, mimi sipendi.
Unaget? Hauna fare kwenda kazini pale utapata do. Alafu nasikia ati jamaa fulani mkimbiaji amenunuliwa mpaka ndege.
Unaona, ndo kwa maana wasemanga colonialism itaisha. Na si ati kwa sababu Waafrika wenzetu wanatucolonize, kwa sababu sisi tumeallow vitu zingine zenye zinafaa kwa hii century ya saa hii isikuwe na happen.
Ina happen. Yaani akili yetu imerudi chini. African, unajua by the way umebonga kitu moja sensitive. Africa sasa ni ngumu kuomba msee kitu. Wacha tutumie tu Kenya.
Yes.
Tuseme Africa jua tuko Angola. Kenya ni ngumu sasa ile ujirani ati nimekuja kuomba chumvi.
Man.
Hiyo kitu najulisha.
Ilisha.
Unaona? Sasa hii ukienda kuomba mtu chumvi lazima uandike chini venye atakubeba.
Bas.
Nimesota. Yaani lazima unote vitu venye atakubeba.
Yes. Ucalculate hizo vitu alafu uone, iko worth it mimi kuomba chumvi.
Alafu ya mwisho 10 over 10 possibility za kunyimwa.
Bas.
Ni ngapi? Unaona? Juu utaenda kumwomba chumvi ujipate kwa Facebook. Unaona?
Ama kwa WhatsApp status.
Watu wengine na makofia za Maika na hizi nunua hata chumvi. Na wewe kwa hiyo plot,
Mwanahabari na chumvi ya 5 na mshinda.
na wewe kwa hiyo plot ndio mwanahabari peke yake.
Man, mtu wangu.
Una get? Europe washa live hiyo maisha ya kutosaidiana mpaka wakajua kwamba inafaa tu tusaidiane.
Bas.
Unaona? Sasa hao wamechukua level zetu, sisi tumekuwa mahooligan, maprimitive. Hata mahali ulikuwa unaambiwa ati ushago ndio huwezi lala njaa, sasa utalala.
Tena vizuri.
Sasa utalala.
Buda na hiyo kama sasa unafanya.
Utalala na si big, utainama na si big deal.
Tena vizuri kuinama. Ai. Tena normal. Ai.
Na ukiangalia pesa zenye watu wanapeleka, si unasema Januari imekauka, enda church Sunday.
Man. Mtu wangu.
Unashangaa naijua mama kuna ndizi, naijua hii ni kuku. Hizo zote pastor na unaget?
Bisho.
Yaani unashangaa na iko chakula iko.
Hey.
Sasa Maze, alafu tusingoje tu ati msaada zinatoka huko.
Man, we need to do better, man. Man, kwanza huu ni individual. Unajua kama government to government inaeleweka.
Juu tunajua kuna zile vitu zenye mtu wana benefit.
Yes. Chini ya maji kuna vitu yenye they benefit.
Wana benefit. Juu Russia iwezi kuja ikaofa kitu bila benefits.
Unapata? Exactly. Bas. Lakini sasa Ruto wametoka tu hapa. Yes, tunaelewa kuna kitu. Lakini sasa umetoka hapo umebwaga UG, umeambia Museveni. Hata si ati umeambia Museveni, Museveni tu anastukia ulitibu watu 1000.
Ali anaweza kukuua. Mimi nakushoaje? Hata urezo wetu angejua kitu kama hiyo angekubali kwa media. Ndio unaona Mr Beast akidu kwanza haiweki public.
Anaifanya chini ya maji. Akishamaliza na by the way.
Jana nimedu hii. Which is ukiona mtu anaweka kitu public ati yeah, I'll be in Kenya visiting the, jua hiyo ni public nini show off.
Na mwezi do any.
Wameitaga PR ama PA.
Ni PR.
Hiyo ni
Siku hizi kwa lugha ya mtaani cloud chasing.
hiyo cloud chasing. Yani already asha yani kazi yake anakam ku cloud chase. Unaona kama IShowSpeed akikam, yeye amekam tu kutua. Mimi ndakuwa tu nikistream, hajasema ati ndakuja kuona maorphans, oh sijui ndakuja wapi, I'll be awarding 10,000.
Yeah. Mimi nazunguka tu. Yeah. Yeye amekuja kuzunguka tu.
Kitu tu funny ni ile maembe atanunua ya na 2000 ita make drama.
Hiyo sasa ndo story.
Hiyo ndio story, lakini hajatoka Meru akisema I'm going to buy maembe for 2000.
Yeah.
Na saa hiyo Mr Beast akileta hizi 100 surgery, na kuna fala mwingine anakula pesa za gava na wheelbarrow, amebuy wheelbarrow 10 nini, biro 10,000.
Juu Ruthi, what if wasi wa gavana walikuwa wanafanya hivi?
Ingekuwa ndio wanafaa wafanye hivi. Unaona?
Yaani mtu kama speaker, my former senator, aamuke tu aseme tu mimi na fund Bungoma 1000 surgeries ya watu wangu wa Bungoma. Then mwingine, unaona, unakumbuka wakati kila politician alikuwa na hold nini tournament ya futa? Sijui ilikuwa ni last year iliyopita.
Ni si ni deki ama
Hii deko alinyamaza kidogo. Deki ya last year 2025 ya kuasha kwa 2025.
Sijui waliona Cleo, sasa kila mtu
Kila politician Kenya alikuwa na tournament.
Yeah.
Alafu unajua kitungori ni, unajua tournament kitu ya kifala. Mimi eri ndaambia tu wasee ukweli, especially yenye iko na political motive.
Ni akifala sana.
Juu inakuja inapigwa mwezi, watu wanapewa do, wanakula, tournament inaisha, story na hii.
Alafu inaisha tena mnakaa mnangoja mpaka December ndio Governors Cup ikam.
Bas. Fanyeni kitu ya maana.
Hata ni
Pelekeni watu hosi watibiwe, wale watu wako na cancers, watu wako na big surgeries. Hiyo ndio kitu ita impact society.
yes I. Watoto wako na mabills shule, watu wako na mabills OC, hata tuko majela.
Hey. Mase,
Kuna msaa amefungwa juu ya bill ndogo sana.
enda utetee mtu ujela useme mimi nimeenda nikatetea hawa wasee.
Na hakurape, hayakuwa kwa madawa, alipatikana tu kwa makosa za kuwekelewa.
Man, ati mtu amfungwa juu ya mihadarati.
Bana.
Mumea.
Mmea, alafu Wajackoyah bado anakuja atuambia ati mmea ataachilia. Wewe hata hujatembelea prison yote ukatoa hao wenye wako ndani kuonesha kwamba wako ndani kimakosa.
Unajua madara inaeleweka. Madara akifungwa itaeleweka.
Inaeleweka.
Mwizi akifunga itaeleweka.
Yes I.
Lakini mimi unajua, unaona mimi hiyo story ya mihadarati mimi huwa it make sense.
Mihadarati na si muuzaji.
Ukiweka cap ya tuseme ni watoi, unazuia watoi, hiyo mtaelewa. Lakini ati wewe law zako zinazuia full grown men kutumia.
Kutumia.
Mtu kama Ruto, wewe uko na miaka zaidi 30 na
Bana zinaenda zinatoka karibu hadi 40s.
karibu unaingia 40s, karibu unaingia fourth floor.
Hadi 40s.
Buda, mimi tena ngoja nianze kuambia ati Rusi ati nikuangukie na bangi na kushike.
Pap, hadi twende
Ati nikupate kwa changani wewe kunywa tu changa venye unataka.
bora usiinterfere na jirani.
Bora jirani, kama jirani anataka kwenda job, aende job, apige job yake fi.
Fiti
Maisha wengine yaendelee. Wewe kama unataka kuharibu maisha yako, haribu maisha yako.
yako.
Yako. Lakini mimi siwezi waste resources ya nchi.
Ama tuanze kuona kwamba uko kwa mihadarati hadi okay family na una get do.
Bas.
Lazima tutaingia tuseme tu control ndugu yetu anaumiza familia.
Na ni rahisi. Kata mshahara kwa familia.
Iende kwa familia direct.
Yeye endelee kunywa na balance. Simple.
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 Yeah man.
Unaona? Lakini mimi siwezi weka resources ati kuanza kutafutanga ati Rusi na shukungu Rusi anaua ana deal na mihadarati.
Si ulisikia nani Ruto akisema this year anapatia ni IPOA ama NACADA ama ni million 10 million ama ni
Buda. Ekeni hiyo 10 million mahali itaemploy vijana.
Man.
Ruth, wacha nikwambie na nasema mbele ya kamera. Hakuna kijana ako idle hii life.
Kwa sababu ya mihadarati.
Man.
Hiyo mimi ndakuashua.
Yes sir.
Vijana wanatumia mihadarati tena kwa wingi na inawaharibu kwa sababu vijana wako idle.
Yes sir.
Mimi nakwambia
Hakuna majob.
by experience. Unapata? Ukipata vijana mtaani. Hata kwani nataka kusema wazee wa kitambo wako wanavutanga hizi marocket na changa.
Na si zimekuwa
Jiulize walikuwa na kunywanga hizo changa saa ngapi?
kwanza zao zilikuwa special.
Tena jioni.
Yeah man, ya kazi
Baada ya nini? Wewe jiulize nini imechange hiyo perspective ya watu wanakunywa jioni.
ni idleness
Exactly. So mimi kwa nini mimi nipe NACADA 100 million na 100 million naweza fungua kampuni hapo Bungoma iemploy 1000 vijana?
bana.
Unapata? Unapata the analogy? Hiyo ndo system zenye inafanya hii government haiwork. Tunaeka the wrong things. Mbona Mr. Beast asikuja apatie NACADA nini hiyo pesa?
Hiyo do
Aseme enyewe nimegundua mihadarati inaharibu mayouth.
inaharibu
So hii pesa NACADA. Mbona amekuja kuchimba, alikuja kuchimba visima. Unakumbuka akichimba visima? Kwanza anajua watu wanahitaji maji.
vitu za maana.
Sasa amekuja surgery. Mbona hajakuja kupatia IPOA ama hizo vitu zingine do ama Harambee Stars kusema by the way mliperform fiti.
Harambee Stars. Nataka sasa muende World Cup.
Nataka sasa mkienda World Cup nawapatia 1 billion. Kwa nini? Mbona amekuja kufanya 1000 surgeries? Kwa sababu he reasons.
Hao ndio wanahitaji.
Anajua binadamu anahitaji nini.
Yu msaki kwa surgery poa, hata anaweza rudi kuona hata hiyo game.
Exactly. Hata wachana kuona hiyo game. Huyu mtu akuwa surgery kuna watu wenye wako hata miguu zao ni mbaya, wamekuwa viwete. Hajapata ile surgery yenye itamsaidia a regain nini movement zake. Mr. Beast anakuja anamfanyia ana fund hiyo surgery. Kesho huyu mtu ameamka anaanza kucontribute kwa society, kwa economy.
Economy.
Economy yenye hata isaidii Mr. Beast mwenyewe.
Bana.
Kwa sababu yake akishamaliza surgery anarudi wapi?
Majuu.
US.
Yaani yeye kinyume tu ni kipindi yake ime go on.
Yeye kitu yeye anataka tu ni ku content create.
Yeye ni ime go on very soft, very maturely.
Lakini sasa kuna watu wenye tunapatianga tax yetu, buda. Sad.
Wakina Sifuna watatuchanganya tu mpaka sisi wengine tunaona, hey, Sifuna ako right.
Sad.
Mimi nawaambia hakuna mwanasiasa mwenye hii ni by the way, ni parliament ya ngapi?
Sijui 13th
Hakuna mtu ako kwa parliament ya 13th trustful.
man.
Hakuna.
Hiyo nayo inakuanga ukweli.
Na mayouth, kama kweli mnataka change, wacheni hata kusikia Babu, hata Sifuna wamewaka na hawa watu.
Jisikie we mwenyewe.
Wewe mwenyewe the call comes.
Kaa chini, kaa chini, ji reason out, useme buda. Juu unajua ukiingia kwa mtandao ukiona kina Mr Beast wanafund hizi vitu, inafaa pia unajiuliza. Hizi pesa zote zenye huwa tunapea kwa machachi, huwa tunapeleka kwa siasa. Can you imagine? Hii ni example tu, naona ndio pia anatukimbiza.
Hivi.
Unakumbuka wakati pia president amekuwa anazunguka akifanya empowerments?
Pia wake na nendo na Faruk. Faruk nasikia alikuwa anagawa pesa sana.
Basi. Unakuja unapata mahali kwa mkutano walichanga 12 million buda. So far umesikia kwa empowerment fund.
We.
But can you imagine kwa hiyo area wangekuwa wanakuja wanasema tunakuja wachana kugawa doa ati oh sijui tunakuja hii 12 million tuna fund surgery zote ziko Malava constituency. Kama kuna kansa, mtu ako na kansa, kama kuna mtu ako na leta majina.
Mtu yoyote ako na leta inatakana surgery.
Yes, inahitaji basi.
Yaani already ulishapimwa na ni pesa
Wakasema ni pesa tu unahitaji. Sisi tunakuja kufanya hivyo. Tena yes, tena wanaenda na mahali ingine.
siku fulani.
Tena mahali ingine.
Ama wabunge huko wana organize shida ya pale.
Basi, sio ndo najaribu kusema mbunge wa Khwisero kama Khwisero ama hapa Lurambi, tuko Lurambi. Bishop Hamala yeye anaita Faruk, anaambia Faruk, mimi hii Lurambi mzima niko na 10,000 people wanahitaji surgery tofauti tofauti.
Shida.
Tunaweza fanyaje? Yaani Kenya hii ni kuzunguka tu kusaidia real problem. Lakini Roots tunaenda mahali tunagawa do yenye watu watagawana punch punch yo.
Watauana.
Watu wauane.
Bana, kuna kijana alipiga mwenzake meno sababu ya 25 bob. Okay, kwanza ilikuwa ni walipewa 50 wagawane wawili. Sasa huyu akampea mbao. Imebaki 5.
Ngoma.
Alisukumia yule mwingine blow, meno imetoka, saizi ako ndani.
Sasa na huyo meno anaenda kutumia more than your 5 bob.
Imagine.
Buda.
Wewe tu ni ngori sana.
Hey. Kitu chenye Mr Beast anafanya ni fiti, lakini that's a egg to the face ya gava.
Yes I.
Hata mimi nikikuwa commander, yes, I welcome such things, lakini mimi kwanza natangulia.
Sinakwambiaje? In case Orezo wetu ama Minister for Health wangejua hiyo do, ungesikia the government has funded 1000. Most of the time, hata kuna time ni World Bank ilipeana do fulani tuwekewe mastima. Nilikamkusikia ni wakina PDD walitoa do.
Walai.
Hip hop artist. Hii stima mashinani ya kina Ruto, hii ya kina Ruto na Uhuru.
Usicheze. Oh, hii ya last mile. Inaitwa last mile.
Hii Uhuru Ruto, eti stima mashinani hiyo.
Last mile connectivity.
Hiyo ilikuwa ni project ya wasanii fulani na wakapea World Bank icontrol hiyo do.
Wacha. Walichanga do. So World Bank amua ilete stima Kenya.
Sasa so World Bank ishaleta do tu, ni kama tu tuambiwe aje tumepewa do yako tukushikie. Okay. Lakini sasa wase wawili nao wakaamua wakasemaje, tunataka kuhakikisha stima zimefika huko. Yaani ni hao. Hawasemi ya kwamba tumepewa do na Mtiso tuwaletee stima. Hata kwa wafadhili wetu hiyo stima wajuagi.
Hata sasa ndio mimi najua kutoka huko wewe.
Hiyo stima tulifadhiliwa na wasanii wa hip hop.
Buda. Hiyo hata nikitoka hapa naenda, hiyo nikitoka hapa naenda hata kuGoogle hiyo.
Didi akiwa mmoja wao. Unaona Didi akiwa mmoja wao.
Wa? Hiyo nao umenishtua.
Unaget? Habari ndio hiyo. Hawawezi fanya na pesa zao. Na ile pesa ikishatoka huko nusu sha.
Imeenda.
Alafu nifike, nilikuwa na meme fulani ndio barabara ya kwenyu tengeneze. Pesa inatoka kwa World Bank. Ikishafika tu kwa serikali hivi, Orezo sha.
Serikali yenyewe.
Kwanza Orezo anakula no? Alafu anaitupa kwa hiyo ministry.
Ministry pia shu.
Shu. Alafu ndiye aitupe kwa county.
County. County pia shu.
Governor shu.
Tupe kwa ministry.
Senator. Kwanza ikifika hapo kwa county, senator ako tu ready, MCA ako ready, yani kila mtu ako ready wapate share.
Bas. By the time inafika ground, haitoshi kuunda barabara.
Contractor pia anataka kulia hapo.
By the time inafika ground, toshi kuunda barabara, ndio kwa maana unaona inaundwa in patches.
Haitoshi. Kama ni barabara ya Indangalasia kutoka town.
Unajua kwa nini? Ndio kwa maana government ya nini ya US. Unakumbuka wakitoa USAID? Wametoa USAID kwa sababu ya hiyo reason.
Ya hizo vitu watu wamejijenga na hiyo. Kama mse mnaniambia anaunda nyumba ya 6 billion.
Imagine.
Trace tu mse. Uniambia na do biz gani?
Bas.
Hakuna biz.
Tuangu.
Hakuna ni biz wamekonwa se.
So saa hii US ikikupatia nini? Msaada. Inataka ijue hiyo msaada imeenda kufa. Tuseme for example imekupatia, imekusema ni aje, hii ni ya kuunda barabara Indangalasia. Watakuja Indangalasia confirm.
Afadhali hivyo.
Si kama kitambo hata unapatia USAID ya mwe inafanya nini?
Unaona kuna njia fulani na kwanga ukienda Sirisia. Hiyo njia ni ngori sana. Kutoka hiyo junction ya hiyo nini ya Kanui hiyo sasa ndio unaenda Sirisia.
Ya Chwele hiyo.
Kuna lami kama 100 meters. Kutoka hapo hakuna lami. Tena unaenda unafika kwa mteremko kuna lami. Tena ukifika kwa river hakuna lami. Tena ukipanda mahali kuna lami. Sasa nikakaa mkoa wa maende yangu nikasema hii lami iliwekwa hivi nusu nusu kupigwa picha. Sio tumeanzia hapa. Tunateremka tumefika hapa. Simuona hii mlima tunaikumbuka, yani wanaonyesha hizo mazee, hiyo ni ujanja tu ame. Wacha tuachie hivyo tu.
Ni story tunaweza anza kulia kwa set.
Walai.
Man.
Lakini ni ufala sana. Kama YouTuber anaweza toka huko na afanye hivi. Na unajua maselebu hufanya tu hizi vitu Afrika. Jato kwa majua hawana room.
Sasa huko watasaidia nani kweli?
Ati upelekee watu stima.
Alafu tena huko hata pate hype yenye. Na unajua kitu mimi naniboni kwa sababu tunawapatia hao the glory.
Angalia tap.
Badala ya sisi kujipatia glory, tumestruggle tumepata hii.
Yes I.
Gava imestruggle imepata hii. Tupatie gava glory, tunapatia YouTubers.
Bana.
Wangu.
Naona.
Kata hiyo kitu hata.
Kata DOP.
Kata hiyo kitu hata nimejaa.
Cut tumejam. Sisi hata tutaki kuendelea na story.
But msikose kushare na kulike.
Na kulike pia kucomment.
Yes, kwa story za Rootsy.
Na Aizo.
Mimi ndo Aizo mwenyewe.
Mimi ndio mruti mwenyewe. We DOP leo kuja kwa kamera ugotewa se.
Asalimie watu.
Kama ugotewa se.
Hiyo ni muoga.